Karibu katika movie recap, na leo hii tuko na moja kati ya movie ambayo itakubamba sana. Hii movie ni movie ya dogo. Huyu dogo bwana alishawishiwa na jini kwamba ang'oe meno yake na aweke kwenye sinki atajipatia hela nyingi, na kweli alipata pesa nyingi, ila yaliyomkuta mbeleni alikuwa ni mazito zaidi. Ungana na mimi katika movie recap ya leo kuifahamu movie zaidi na kupata kuenjoy zaidi. Bwana, tunaanza. Huyu dogo anaitwa Thomas. Thomas ni dogo ambaye amelelewa katika kituo cha watoto yatima. Yaani ninavyosema watoto yatima namaanisha watoto ambao hawana wazazi. Katika kituo hiki Thomas alikuwa anaishi peke yake kwa kuwa madogo alikuwa amemtenga, yani marafiki zake walikuwa wamemtenga. Kwa hiyo Thomas akawa anaishi kivyake vyake, na alikuwa anaamini kwamba siku moja atakuja kuchukuliwa na familia kulea watoto yatima, na yeye ataenda kwenye familia atapata baba na mama ambao watamrithi na watamchukua kama mtoto wao. Sasa Thomas siku moja alikuwa ameenda zake, ameenda kung'oa jino. Kang'oa jino lake akawa amekaa amelia, na alikuwa limeling'oa jino kwenye sinki fulani la kunawia tu. Yeye anataka kuondoka, akashangaa kuna sauti inatoka kwenye ile sinki linamwambia njoo chukue zawadi yako, kwamba umeweka jino na inapaswa upate pesa nyingi sana. Thomas aliogopa kwamba sauti inatoka kwenye sinki, na alivyoenda pale aliambiwa kwamba uje kuchukua jino jingine ambalo utaliweka kwenye mto wako ukiwa umelala usiku. Akaambiwa na akiamka asubuhi basi hilo jino litabadilika na kuwa pesa nyingi sana. Thomas alienjoy sana kwa kuwa alijua anaenda kupata pesa, lakini alikuwa amini kwa kuwa alikuwa hajui ni kiumbe gani kinachoongea na sauti ni ya nani ambayo inatokea kwenye sinki. Ila Thomas alikaa pale na akawa anangojea kitu. Baada ya kukaa kwa muda mrefu kuangalia sinki, akashangaa anaona kama kuna maji yanatokota, yani kuna maji mazito, damu sio damu, tope sio tope, likaanza kutokota kutoka kwenye lile sinki. Thomas akawa anaangalia kwa makini na ajue ni nini kinachoendelea. Bila kujua nini kinachoendelea, yeye alibaki tu kuangalia. Yeye ameangalia sana kwa makini, akashangaa imetokota ikaja juu. Ghafla kuna jino jeusi likawa limerushwa pale juu. Thomas alichokifanya akaliokota lile jino. Lile jino lilikuwa jeusi, akalichukua akaliweka kwenye mto usiku na akalala kitandani. Baada ya kulala kitandani, Thomas alikuwa hajui kinachoendelea. Yeye mwenyewe tu alikuwa anashangaa tu kwamba ni kitu gani kimetokea au ni jambo gani limetokea, au hili jino ni la ukweli au la uongo. Ila yeye akasema ngoja nilale tu, kesho asubuhi nitajua. Wakalala usingizi na watoto wenzake wote wakawa wamelala katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima. Mara asubuhi ilikuwa imeshafika, alikuja mlezi wao kuamsha wote, na leo hii unaambiwa kuna familia inakuja kuchukua mtoto mmoja wa yatima. Yaani huku wazungu wana desturi moja tu, kila baada ya muda kuna familia inakuja kutafuta mtoto. Thomas anaamka asubuhi anashangaa pale alipoweka jino limekuwa hela nyingi sana. Alicheka mwenyewe akawa na enjoy sana kwamba amepata pesa nyingi zaidi. Wakajiandaa wenyewe wakaenda kusimama pale mbele. Sasa hii familia ikaanza kuchagua mtoto mmoja kwenda kuondoka naye. Hii familia ikatembea ikamwona Thomas, ila Thomas alikuwa na pengo. Alivyocheka alivyoona lile pengo hawakumpenda kwa sababu wao walikuwa wanataka mtoto ambaye atakuwa hana mapungufu kabisa. Kwa Thomas akaachwa, akaenda kuchukua mtoto mwingine sana. Hii ilimuumiza sana Thomas kwa sababu Thomas alikuwa hataki kukaa kwenye hiki kituo na yeye mwenyewe alikuwa anahitaji familia ili akaishi nayo. Kwa hiyo baada hapo akachukua mtoto anaitwa James na ile familia ilimpenda sana, ila Thomas aliumia sana kwa sababu ile nafasi ilikuwa ni nafasi yake, ila tu yeye kwa sababu alikuwa yuko sawa au yuko vizuri basi aliachwa. Akaenda kukaa zake kwenye kitanda tu akiwa anahuzunika, ila baadaye akakumbuka ana hela zake, akaamua kuchukua hela zake zote akaenda kununua kitana. Alienda kununua kitana ili ajiweke sawa kwa sababu aliamini kwamba muonekano wake ndio umefanya leo aachwe. Akachukua zake blush, akawa anajiblush nywele zake, anajitengeneza na kuwa vizuri kabisa. Ila ghafla wale watoto ambao wanampigaga kila siku, yani wale vijana wakorofi wakatokea, wakampola ile blush na wakaanza kumwambia, pesa za kununua blush umepata wapi? Wewe mtoto maskini sana, hii hela umepata wapi? Au umeiba? Wakaanza kumchekacheka na kumtania. Ile wanaendelea kumzingua Thomas bila kujua. Ghafla akasikia sauti, na sauti hiyo alikuwa hajui imetokea wapi. Hii sauti ilikuwa ni sauti nzito sana, na ilikuwa inamwambia kwamba mwacheni huyo mtoto, msimfanye chochote huyo mtoto, na nyie mkitaka pesa zaidi basi njooni kwenye hili sinki niwaambie siri ya kupata pesa zaidi. Wale madogo wote wakaenda kwa pamoja. Sauti ikatokea ndani ya lile sinki likawa nasema kwamba mkitaka mpate hela inabidi mng'oe meno yenu na mwangushe humu. Mkiangusha humu nitawapa kila mmoja jino jeusi. Ukilala ukiamka asubuhi hilo jino litabadilika na kuwa pesa nyingi sana. Madogo alifurahi sana kwa sababu alijua hii ni moja kati ya jambo ambalo litafanya wawe matajiri, na ile jini ndio liwaambia wakifanya hivyo watakuwa hivyo. Na hao walikuwa hawajui sauti inatokea wapi kwa sababu hakuna mtu yote amemuona jini. Hata Thomas mwenyewe alikuwa hajamuona huyu jini. Mara kwanza alikuwa anaongea naye tu bila kujua ni nani, na hata kuchungulia huwezi kumuona kwa sababu ni tundu dogo mno na yeye yuko chini. Madogo alivyosikia vile wakasema hii ndio sehemu ya kuokota maokoto. Sasa kazi ni moja tu, tutaenda kuleta meno yetu hapa ili tupate pesa nyingi zaidi. Tamaa iliyoingia madogo na Thomas naye pamoja na wenzake walianza kuenjoy sana kwa sababu wakaanza kung'oa meno kwa kasi, walijua tu kabisa watapata pesa nyingi sana. Madogo alianza kung'oa, kuvunja meno, yani kila mmoja alikuwa anataki meno yake. Alijua meno akiyapeleka pale kila mmoja atapata pesa. Kwa madogo aliharibu meno yao wote ili mradi tu apate pesa. Walienda walianza kununua vitu vya ajabu ajabu, alikuwa ananunua midoli, ananunua vitu kwa sababu pesa si ilikuwepo. Kwa alikuwa anafanya chochote anachojisikia na kila mmoja alikuwa anafanya anachojisikia. Unaambiwa mbele ya maokoto hata meno yako unaweza ukayaona hayana thamani, ila Thomas yeye bwana mdogo, yeye alikuwa ananunua tu vitu, ananunua nguo ili mradi awe sawa. Sasa leo hii ni siku nyingine, familia imekuja kumtafuta mtoto mmoja ili mlee. Sasa hawa watoto wote kumbuka, washakuwa vibogoyo, wameng'oa meno yao, na hizi familia zikimkuta mtoto yoyote ambaye ana kasoro, basi huaga hawezi kumchukua. Sasa wakampenda Thomas, ila sasa Thomas anaongeleshwa, alikuwa ajibu kwa sababu alikuwa anajua kabisa akijibu basi ataharibu mambo yote. Thomas akawa anasalimiwa, anaambiwa vitu kwamba twende ukaishi maisha mazuri, ila alikuwa ajibu, anaisha kucheka tu. Hadi familia ikauliza, kwani wewe bubu? Ila Thomas akakataa kwamba sio bubu, ila akimwongelesha ongei. Yeye alichokuwa anaogopa kwamba wataona lile pengo, na wakiliona lile pengo basi watamwacha hapo hapo. Wakamwongelesha sana Thomas, ila Thomas aligoma kujibu chochote, akaishia tu kuangalia. Ila baadaye Thomas akaamua aongee. Ile kuamua kuongea, ile familia ikashangaa kumuona mtoto hana jino hata moja, yani mtoto ni kama kibogoyo, yani anatisha kama mzee wa miaka 70 hivi. Thomas alivyoongea tu basi ile familia ikaamua imwache pale pale, kwa sababu hata yenyewe ilianza kumwogopa Thomas. Na kwa mara nyingine bwana Thomas akawa ameachwa na familia imeondoka zao, kwa sababu waliamini kwamba mtoto anaweza akawa mikosi au laana mbele yao. Thomas aliumia sana na alilia sana, kwa sababu aliamini kwamba meno yale kuyauza katika jini ndio limemfanya leo hii aachwe hadi na hii familia. Alilia sana kwa sauti, kwa sababu ameshaharibiwa plani zake za maisha baada ya kung'oa meno. Tukumbuke tu katika hiki kituo cha kulelea watoto yatima hakuna mtoto hata mmoja mwenye meno, kwa kuwa wote wameshauza meno yao. Na hii ndio ikawa ni dosari moja kubwa, na kitu alichojichanganya hawakujua kumbe yule jini alikuwa anahitaji meno yao ili aweze kulia nyama za watu. Na alivyompa meno yote jini alivyoona meno yametimia kwenye mdomo wake, basi ndio likatoka rasmi kutoka kwenye lile sinki. Jini lilianza kuwa ovyo ovyo, kwa kuwa hawa madogo walijikuta wamemsaidia jini ili aweze kuwaua. Yani ili mzimu walimsaidia wenyewe kwamba alimpa meno ya kulia nyama, na huyu mzimu alikuwa hawezi kutoka kwa sababu alikuwa hawezi kula nyama, kwa sababu alikuwa hana jino hata moja. Baada ya madogo kumpa mzimu meno yao yote, sasa mzimu ana meno yote tayari, ni muda wake kula nyama. Alianza kuwaopoa madogo kama kuku, akaanza kula. Sasa amebaki Thomas na wawili tu, Thomas na rafiki yake wanagombania kufungua mlango. Yule rafiki yake akamsukumiza Thomas, akashika nyundo ili anataka mpige Thomas. Ghafla jini lilikuwa tayari limeshamwahi likamwangamiza pale pale. Sasa kabaki Thomas peke yake. Thomas analiangalia jini, Thomas yuko analia, analia, anajua kabisa mwisho wake umefika, na wao ndo wamemsaidia huyu jini kutoka. Thomas akawa anatetemeka na jini limemkamata. Jini lina sura mbaya kinoma, yani hadi unaweza ukaliogopa. Thomas alikuwa anaogopa sana. Lile jini likawa linamwangalia Thomas. Thomas akaanza kulia, ila jini lilichofanya likatoa jino moja. Ile ni jino la kwanza kabisa ambalo Thomas alimpa huyu jini. Akatoa jino moja na akampa Thomas. Thomas akachukua ile jino na akaliweka kwenye mdomo wake, na hapo hapo Thomas akawa na jino moja tu katika mdomo wake. Jini alikumua Thomas kwa kuwa lilikuwa linamkubali sana Thomas, ila lilikuwa limeshaua wanafunzi wengine wote waliobaki. Mzigo wetu ndo unaishia hapa, umkasa wa meno ya jini.